Bila shaka hujambo msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, nikukaribishe sana katika ushuhuda mpya ambao tunauanza katika siku ya leo, ushuhuda ambao unafahamika kama Delivered from the Powers of Darkness by Emmanuel Eni, yaani kukombolewa kutoka kwenye nguvu za giza, na ni ushuhuda wa kweli kutoka kwa mtumishi wa Mungu anafahamika kwa jina la Emmanuel Eni kutoka huko nchini Nigeria. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, bila shaka umewahi kulisikia hili jina Emmanuel Eni katika shuhuda zetu zilizopita. Katika ule ushuhuda wa mikakati ya Malkia wa Pwani, Emmanuel Eni ni moja kati ya watu ambao walitajwa kwamba waliweza kupata nafasi ya kuweza kuonana na huyu Malkia wa Pwani na kuweza kuoneshwa yale maono makubwa ambayo tuliweza kuyasikia katika ushuhuda huo wa mikakati ya Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa. Sasa basi, leo kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kuweza kuanza ushuhuda huu wa kwake Emmanuel Eni, na kama itampendeza Mungu, kama nilivyokuahidi, shuhuda nyingine nyingi zitafuata, wale waliofanikiwa kukutana na huyo Malkia wa Pwani katika maono ambayo tumekwisha yasikia. Hivyo basi nikukaribishe tuweze kwenda wote katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea kadri ambavyo itawezekana mpaka kufikia mwisho wa ushuhuda huu. Lakini pia nikukumbushe, unapopata nafasi ya kusikia ushuhuda kama huu, jitahidi pia kusambaza kwa watu wengine. Share, sambaza ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi zaidi iwezekanavyo. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili naye Peter Kahale. Nami niliyeandaa na kukusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dr. Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Kwa mawasiliano zaidi namba yangu ni 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Karibu sana. Na sasa tuanze katika sehemu ya kwanza. Katika sehemu hii ya kwanza tunasimamia mstari wa Mithali 22:6. Mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hatasahau njia hiyo hata uzeeni. Mithali 22:6. Mtoto anapoachwa peke yake katika dunia anatawaliwa na moja ya mamlaka hizi mbili, nzuri au mbaya, sahihi au isiyo sahihi, Mungu au shetani. Kila mtu anapimwa na nguvu hizi mbili za maisha, na kila mmoja ni lazima achague maisha yapi ni lazima yaishi. Na naamini kwamba hivyo ndivyo Biblia inavyosema, mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hata sahau njia hiyo hata uzeeni. Utakubaliana nami kuwa mtu wa karibu sana na kipenzi cha moyo wa mtoto yeyote ni mama yake. Yatima ni mtoto mwenye bahati mbaya na wazi kuwa ameachiliwa katika mashambulizi ya shetani zaidi kuliko watoto wenye wazazi. Mama ni mlinzi wa mwili na roho, lakini inakuwa ni janga mara mbili pale wazazi wote wawili wamepotea, na zaidi sana katika mazingira ya utata. Hadithi yangu inaanza miaka 22 iliyopita katika kijiji kidogo kinachoitwa Amelie Igebu Ozu Item katika mamlaka ya serikali za mitaa Bende, jimbo la Imo. Wazazi wangu walikuwa si katika kundi la miongoni mwa matajiri, lakini baba yangu alikuwa na neema ya kurithi hekta 42 za ardhi kutoka kwa babu yangu. Baraka ambayo leo hii imenisababishia bahati mbaya sana ambayo haikuwahi kutokea katika historia ya familia. Baba yangu alichukiwa sana na ndugu zake wa mbali na karibu kwa sababu ambazo mimi sizijui, labda kwa sababu ya urithi wake mkubwa wa ardhi. Huenda tulikuwa ni familia yenye furaha, wazazi wangu baada ya kutupata sisi wanne, Ravu, Margaret, Emanueli na Chinyere. Baada ya kuwa na mabinti wawili wa kwanza, wazazi wangu walisubiri kwa miaka 14 kabla ya kunipata mimi, mwana pekee wa kiume.
na baadaye dada yangu mdogo Chinyere. Hii ilileta furaha ya kweli kwa familia, lakini furaha hii ilikuwa ni ya muda mfupi tu baada ya janga la kwanza kutokea. Mama yangu mpenzi na anayejali alikufa. Ilidaiwa kuwa alikufa kutokana na uchawi, na miaka 4 baadaye baba yangu alifariki. Tena ilidaiwa kuwa naye ni kwa njia ya juju iliyofanywa dhidi yake. Miaka 2 baada ya kifo cha wazazi wote wawili, dada yangu mkubwa Love alitoweka kimaajabu, na Margaret binti wa pili wa wazazi wangu akachanganyikiwa akili. Ilikuwa ni mlolongo wa majanga katika maisha ya familia yenye unyenyekevu na furaha. Dada yangu mdogo Chinyere na mimi tulipelekwa kwa babu na bibi yetu. Pale nilipomaliza elimu yangu ya msingi na baadaye nilijiunga na Item High School. Nilisoma mpaka darasa la 3 la shule ya sekondari na nikaacha kwa sababu ya ukosefu wa fedha kwa ajili ya ada na kadhalika. Muda mfupi baada ya hili, babu na bibi pia walifariki. Baada ya sherehe zote za mazishi, ndugu yangu nisiyemjua alimchukua dada yangu mdogo Chinyere, na hadi leo hii sijui yuko wapi. Kwa sababu ya malezi mabaya, nililazimika kurudi kwenye nyumba ya baba yangu na kuishi huko peke yangu katika umri wa miaka 13. Jinsi gani mtoto wa miaka 13 anajilisha mwenyewe katikati ya maadui wa baba yake na yeye mwenyewe? Jinsi gani nilivyokuwa naogopa. Matukio haya yalionekana kama yamenileta katika mwisho wa kuishi. Je, kulikuwa na mtu aliyejali? Je, kuna yeyote aliyehusika na mikosi ya kijana huyu mdogo? Siku moja nilikutana na rafiki niliyemjua nilipokuwa shule ya msingi, aitwaye Chinedum Onukwe. Chinedum alinipenda sana, na waliposikia yote aliyonisibu, alinichukua mpaka kwa wazazi wake ambao kwa urahisi tu walinipokea na kunifanya kama mwana wao wa pili. Maisha yakaja tena kawaida. Walinijali vyema, nilikuwa na furaha tena. Sasa nilijua kuwa Mungu wa mama yangu aliyemuomba wakati alipokuwa hai, alikuwa hai mahali fulani hivi. Amenipatia wazazi wapya. Ndivyo nilivyojiwazia. Nilifurahia wema huu kwa miaka 2 na kisha shetani akapiga tena. Chinedum na wazazi wake walikuwa wakisafiri kuelekea Umuahia na gari yao ikaingia ndani ya tipa lililokuwa limebeba mzigo kama wa udongo. Chinedum na wazazi wake walikufa papo hapo. Baada ya kusikia habari hizi, niliduaa. Huzuni yangu inaweza tu kufikirika. Niliweza kuvumilia kipindi chote cha sherehe za mazishi, nikiwatafutia wale wapishi kuni za kupikia na shughuli zingine. Na mwishoni mwa hayo nikarudi nyumbani kwa baba yangu na nikarudia tena ajira hafifu ili niwe na uwezo wa kujirisha. Niliendelea kufanya kazi zisizo za kawaida katika mashamba, katika bustani, kuvuna samaki pamoja na wazee, mpaka siku moja mtu mmoja katika eneo langu aliponikodisha kufanya kazi katika shamba lake. Pale shambani alinikabili kwa mlolongo wa maswali. Kwanza akaniomba nimuonyeshe ardhi ya baba yangu. Pili, nimkabidhi shamba hilo bila kujali jinsi uhusiano wetu ulivyokuwa. Katika kesi zote hizo mimi nilipinga na alikasirika. Kisha aliapa kuniua katika msitu. Nikawa na hofu, nikakimbia na kupiga kelele ili nipate msaada. Kwa bahati mbaya, kwa sababu eneo hilo lilikuwa mbali na ni ndani ya msitu mnene, hakuna mtu aliyesimama kwa msaada, lakini msaada ulitoka kwa Mungu. Alinikimbiza na kisu chake, lakini kwa kuwa nilikuwa mdogo, nilikimbia haraka sana kuliko yeye. Nilianguka ndani ya shimo lenye kina cha mita 1.82 hivi na nilifunikwa na majani yaliyokuwa ndani yake.
naye akanitafuta na baada ya muda akakata tamaa. Baadaye nilijitahidi kutoka nje ya shimo na kupitia njia nyingine nikarudi kijijini. Nilitoa taarifa ya tukio hilo kwa wazee wa eneo letu, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Ni kawaida ya watoto yatima. Tukio hili liliunda chuki kubwa katika moyo wangu mdogo. Hakuna mtu alinipenda, hakuna aliyenifikiria na kunijali. Nilitafakari kwenye mawazo yangu, kwa nini mtu yeyote alitaka kuniua baada ya kujua kuwa mimi sikuwa na wazazi? Maisha yalijawa na taabu. Sasa najua ya kuwa Mungu katika upendo wake alimzuia shetani asichochee wazo la kwenda kujiua. Nilimgeukia Mungu. Nilimgeukia Mungu na kuwa mwanachama kamili wa kanisa la Assemblies of God katika kijiji changu. Lakini kwa bahati mbaya hakuna aliyejali, ingawa hata baadhi ya wapendwa walizijua habari zangu. Ni muhimu kutambua kwamba nilikuwa mwanachama kamili wa kanisa bila kumjua Yesu Kristo. Sikujua nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kama wewe uko katika kanisa la Yesu Kristo na unajikuta katika hali ambayo nilijikuta, mkabidhi Bwana Yesu Kristo maisha yako. Maandiko yanasema, mwekeni matatizo yenu yote, maana yeye atawatunzeni. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7. Katikati ya ugumu huu wa maisha na mateso, Alice alitokea. Alice alikuwa msichana niliyemjua wakati wa siku zangu za shule ya msingi. Alikuwa na miaka 5 zaidi yangu. Tulitokea kijiji kimoja. Tulikuwa darasa moja. Tuliketi kwenye benchi moja na akawa rafiki yangu sana. Na upendo huu katika hali ya utoto, tuliweka ahadi ya kufunga ndoa wakati tutakapokuwa wakubwa. Ulikuwa ni mzaha. Mtoto wa miaka 11 wakati huo, bila wazazi, sina elimu, sina chakula, naweka ahadi ya ndoa kwa msichana wa miaka 5 zaidi yangu. Alice baadaye aliondoka na kwenda Akure kwa elimu yake ya sekondari na alinitumia barua nyingi za upendo. Wakati mwingine nilipokutana na Alice nilikuwa nina miaka 15 na yeye alikuwa na miaka 20. Yeye alipomaliza elimu yake ya sekondari alifanya kazi ya benki ya Standard Lagos, ambapo wazazi wake walikuwa wakiishi. Alice akiwa anajua historia yangu na matatizo yangu, aliichukulia hii kama fursa. Aliniambia nijiunge naye Lagos na akanipa anwani yake pamoja na naira 50. Naira ni sarafu ya taifa la Nigeria. Hiyo ilikuwa bahati kwa kijana wa miaka 15 ambaye hakuwahi kupata naira 2 kwa siku. Hii ilikuwa ni mana kutoka mbinguni, na hii ilimaanisha kuwa Lagos lazima palikuwa ni mahali pa ajabu penye fedha nyingi na mambo mema ya maisha kwa wote kufurahia. Ni lazima kwenda Lagos kutengeneza pesa yangu mwenyewe na kupata utajiri pia. Kwenda Lagos kwa akili yangu ilikuwa ni njia pekee ya kutoroka, kukimbia kutoka kwa maadui wa baba yangu, kukimbia kutoka kwa maadui zangu, kutoroka kutoka kwenye njaa na matatizo yangu yote, kukimbia, kukimbia, ndiyo, kukimbia kutoka katika yote yale ambayo ni mabaya. Ningependa tusimame katika mstari huu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mithali sura ya 14 mstari wa 12. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Isaya sura ya 57 mstari wa 20 hadi 21. Mwisho wa kunukuu.
Na maisha ya nje ya Yesu Kristo ni sawa na ilivyoelezwa katika maandiko hayo hapo. Niliondoka katika kijiji changu na naila 50 na anwani niliyopewa na Alice, kukimbilia uhuru, haki, starehe na yote yanayoendana pamoja na hayo. Lakini kama utakavyoona hapo baadaye, ilikuwa ni tofauti sana na kile nilichokifikiria kwenye moyo wangu mdogo. Nilipofikiria Lagos, ilikuwa ni nzuri sana katika macho yangu na nililinganisha na mbinguni. Niliona yale majengo yote marefu na mazuri, na katika kila uso niliweza kuona furaha. Watu walionekana kuwa na shughuli nyingi sana, na kila mmoja alijali mambo ama biashara yake. Nilipatwa na msisimko nikajisemea moyoni, sasa nimejua kuwa niko huru. Niliwasili Ankitora Road, Victoria Island, na nilipokelewa vizuri na Alice na wazazi wake. Wazazi wake walinijua mimi na historia yangu kwa sababu tunatoka katika kijiji kimoja, lakini kamwe hawakujua uhusiano wangu na binti yao. Alice alinitambulisha tena kama kijana aliyemchagua muoe. Wazazi walishtuka, lakini baada ya majadiliano naye walikubaliana juu ya hali yangu kwamba wangeweza kuniendeleza kielimu kwanza. Alice alikataa pendekezo lao na akaomba niwe ninaishi naye katika ghorofa yake mwenyewe. Wazazi hawakuweza kukubaliana na hili, lakini alisisitiza. Walikuwa na mabishano kuhusu hili kwa siku 4, na kwa ushawishi usioelezeka walikubali nikaishi na Alice. Alice, msichana ambaye ni mzuri sana, aliniambia kuwa alikuwa ni muhasibu wa benki ya Standard na kwamba angeweza kunifanya mimi tajiri na kunipa vyote ninavyohitaji katika maisha haya, na alisema kwamba wewe kaa tu na ufurahie. Mtazamo wangu wa kwanza kuhusu Lagos kumbe ulikuwa ni kweli. Miezi michache iliyopita nilikuwa katika kibanda kidogo katika kijiji kidogo kilichozungukwa na chuki, njaa na mateso, na mimi hapa. Tazama sasa ninaishi katika mji mkubwa, ghorofa nzuri na mke mzuri ambaye aliniahidi kunipa maisha yeyote kadri ninavyotaka. Alinimwagia zawadi, fedha, mavazi, upendo na kadhalika. Mimi sikuwahi kamwe kujua kwamba dunia imejaa haya mambo mema. Shetani kweli ni mdanganyifu. Maandiko dhahiri yanasema mwizi haji isipokuwa kuiba, kuua na kuharibu. Mwana pekee wa Adam, yani Yesu Kristo, ndiye anayeweza kukupa uhai na kukupa zaidi. Soma Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Ndugu msikilizaji, shetani hana zawadi ya bure. Chochote anachokupa ni kwa ajili ya kupata roho yako. Hali hii ya furaha ilikuwa ya muda mfupi, kwa sababu baada ya muda wa miezi mitatu mambo ya ajabu yalianza kutokea. Usiku mmoja niliamka usiku wa manane na nikaona nyoka mkubwa aina ya boa kando yangu. Nilitaka kupiga kelele lakini sikuweza. Usiku mwingine niliamka na kuona mwili wa Alice kama unaoangaza kama vile mifuko ya selofani. Usiku mwingine alitoweka na kutokea tena na tena. Usiku mwingine nilisikia kelele za ajabu au kucheza katika sebule na kadhalika. Sikuweza kuvumilia tena matukio haya ya kutisha, hivyo niliamua kumuuliza, na jibu la kwanza ilikuwa ni vurugu na onyo kali. Alisema, usiniulize swali hili tena au nitapambana na wewe. Basi tangu wakati huo nilijua maisha yangu yalikuwa hatarini. Niliona ni afadhali mateso kijijini kuliko kile nilichokuja kugundua. Nikawa ninamhofia. Siku mbili zikapita na akaja na tabasamu, zawadi, na akanikumbatia. Akaniambia jinsi gani anavyonipenda na kunijali, na akaniambia nisiwe na hofu, na aliniahidi kunieleza mambo fulani hapo baadaye. Alinichukua mpaka klabu na usiku ule alinikumbusha ahadi yake ya kunifanya mimi tajiri na kadhalika, na aliniambia siku moja utajua yote ninayoyafahamu. Tukarudi nyumbani na maisha yakaendelea kama kawaida kati yetu. Ndani nilijua nilikuwa katika hatari, lakini nitawezaje kutoroka na wapi nitatorokea? Ni muhimu kukumbuka hapa kwamba wazazi wa Alice hawakumjua binti yao. Ingawa ni mdogo, alijihusisha sana na uchawi na mizimu, na alinionya sana kamwe nisije kuwaambia kama ninayapenda maisha yangu. Ndugu msikilizaji, unaweza kufikiria msichana mwenye umri wa miaka 20 anafanya mambo haya yote? Dunia ya nje ilimuona kama msichana mzuri sana na mpole anayefanya kazi na benki kubwa, lakini alikuwa ni wakala mkubwa wa shetani. Kuna akina Alice wengi katika dunia ya leo, kama utakavyokuja kujua hapo baadaye katika ushuhuda huu. Siku moja baada ya yeye kuondoka kwenda kazini, niliamua kufanya ukaguzi katika ghorofa. Pamoja na ujana aliokuwa nao, ghorofa ilikuwa imejazwa vya kutosha. Alikuwa na friji 4, na baada ya kufungua friji moja, niliona fuvu la binadamu, viungo mbalimbali vya mwili wa binadamu safi na vikavu. Ndani ya dari kulikuwa na mifupa. Katika kona nyingine moja ya nyumba nikaona kile ambacho baadaye nilikuja kujua kwamba ni chemba. Ilikuwa ni sufuria imejaa damu na mti mdogo katikati ya sufuria, kibuyu na nguo nyekundu vilivyokuwa kwa pamoja. Sikuweza kuendelea. Sasa nilijua kwamba nilikuwa ni mtu mfu na kuwa sikuwa na mahali pa kukimbilia. Niliyatoa maisha yangu kwa chochote kitakachokuja, maisha au kifo, na niliendelea kufunga mdomo. Alice akarudi kutoka kazini na nilijua kabisa katika ofisi yake kuwa alijua nini nilichokifanya katika nyumba. Siku iliyofuata aliniambia nimfuate kwenye mkutano. Nilikuwa tayari ni mfungwa na sikuwa na uchaguzi. Tulikwenda kwenye jengo kubwa sana nje kidogo ya Lagos. Tulipowasili katika jengo hilo la ukumbi wa mikutano chini ya ardhi, nilielekezwa na Alice kuingia kinyuma nyuma. Nilimtii na niliingia kwa mgongo. Yeye pia alifanya hivyo. Ukumbi ulikuwa mkubwa wenye vijana na wanawake 500 wameketi katika mduara, na aliyekuwa ameketi juu yao alikuwa ni mtu ambaye kichwa chake tu ndicho kiliweza kuonekana, lakini hakikuwa na mwili, na ndiye alikuwa kama kiongozi. Baadhi ya vijana hawa walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu, wahitimu, walimu na kadhalika. Alice akabonyeza kiswichi ukutani na kiti kikatoka chini ya ardhi, nami nikaketi. Yeye naye alifanya hivyo na kiti kingine kikatokea kwa ajili yake, naye akaketi. Akanitambulisha katika mkutano ule kama mwanachama mpya, na wao wakampongeza na kunikaribisha. Alice alikuzwa nafasi kwa sababu ya hili. Yote yaliyojadiliwa katika mkutano mimi sikuyaelewa. Mwishoni mwa kikao tulipokuwa karibu kuondoka, niliambiwa nirudi peke yangu siku inayofuata na yule kiongozi. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na dunia ya uchawi.
Usiku huo huo majira ya saa 8, na hii ni saa ya kawaida ya mikutano na shughuli hatari za nguvu zote za giza na mawakala wao, Alice aliniamsha na kunifunulia mambo fulani. Alisema, mimi si binadamu wa kawaida. Mimi ni nusu binadamu na nusu roho, lakini hasa ni wa rohoni. Unachokiona katika kona ya chumba changu ndicho natumia wakati wa maombi yangu ya kila asubuhi, ili roho zile ziniongoze kwa siku nzima. Kwa habari ya mifupa hiyo nitakwambia baadaye. Sikuwa na neno. Alileta baadhi ya vitabu juu ya siri za dunia kwa ajili yangu kusoma, na kwa sababu ya shauku ya kutaka kujua niliamua kuvisoma. Muda mfupi tu nilivipenda na akaona kuwa nimevipenda. Bila ya mimi kujua, alituma jina langu katika jamii ya kichawi huko India. Kama nilivyokuwa nimekwisha eleza. Siku iliyofuata nilikwenda peke yangu kwenye ile jamii na nikakutana na wengine 9 na baadhi ya mashahidi. Ilikuwa tunaingizwa rasmi. Tuliitwa pale katikati ya ukumbi na mambo yafuatayo tulifanyiwa. Jambo la kwanza, mchanganyiko unaonekana kama puti ulipitishwa juu ya miili yetu. Hii inakufanya uwe mwanachama kamili. Jambo la pili, grasi yenye kumiminika kitu kama mafuta tulipewa kunywa. Hii inakufanya kuwa wakala. Na jambo la tatu, unga ulio kama wa risasi ulipakwa katika vichwa vyetu. Hii inakufanya uwe na uwezo wa kujifunza siri zao. Bila kujua, kumbe hii sherehe ilikuwa ikirekodiwa India, na siku ya pili nilipokea barua kutoka kwao. Katika barua nilielekezwa nitie doa kwa damu yangu mwenyewe, na baada ya hilo niitume tena kwao kwa njia walionielekeza, si ya posta. Nilifanya. Kutokea siku hii hakuna kurudi nyuma. Kurudi nyuma ina maana ni kifo. Kama mmoja wao mara zote walinikumbusha hili, na nilijua kuwa hakukuwa na matumaini tena kwa ajili yangu. Asubuhi moja mapema, Alice aliniambia kulikuwa na sherehe muhimu inayotakiwa kufanywa katika nyumba. Saa 2 usiku alileta mtoto anayetambaa, msichana akiwa hai. Mbele ya macho yangu, Alice alitumia vidole vyake kunyofoa macho ya mtoto. Kilio cha mtoto yule kilivunja moyo wangu. Kisha akamchinja na kumkata mtoto yule vipande vipande, na akaweka damu na mwili ndani ya trei na akaniambia nile. Nilikataa. Aliniangalia moja kwa moja kwenye macho yangu, na kile kilichotokea kwenye macho yake hakiwezi kuelezeka kwa simulizi. Kabla sijatahamaki nini kinatokea, nilikuwa si tu natafuna nyama, lakini pia nilikuwa na kunywa damu. Wakati haya yanatokea, alisema, hii ni mkataba kati yetu sisi. Kamwe hutokuja kusema nje chochote. Kamwe hutokuja kusema chochote unachokiona mimi nakifanya au chochote kuhusu mimi kwa binadamu yeyote duniani. Siku ukivunja ahadi hii, basi utakuwa umeondoka. Ikiwa inamaanisha kuwa siku nikivunja mkataba huo nitauawa. Baada ya tukio hili nilianza kuwa na hisia za ajabu ndani yangu. Nilibadilika na sikuweza kujizuia. Neno la onyo kwa akina mama. Je, unawajua vizuri wasaidizi wa nyumba yako? Ni vipi historia yake unaifahamu? Ni vipi historia yake inafanana? Je, unajali kujua yote kuhusu yeye kabla ya kumkabidhi maisha ya watoto wako na kadhalika?
Jinsi gani Alice alimpata mtoto anayetambaa na kumchinja? Unaweza kujiuliza. Kwa hiyo wazazi, mnatakiwa kujua historia ya wasaidizi wenu wa kazi ndani. Tuendelee. Pale Alice alipoona kwamba amefanikisha kikamilifu kunifanya nijihusishe na ulimwengu wa mapepo, na nilikuwa nikiongezeka kwa kasi katika hilo, aliridhika na alijua mkakati wake umekamilika. Alinitafutia ghorofa kwa ajili yangu, alinisaidia kuimalizia, na baada ya hapo akajitenga na uhusiano. Na sasa ngoja nieleze kuhusu mkataba kule nchini India. Jumuiya ya Delhi, India, ilinitumia barua ya pili ikinisihi niende India. Ndani ya barua pia walinielekeza nifanye yafuatayo: kula kinyesi, kula panya waliooza na wanaonuka, na kufanya ngono na mapepo katika makaburi wakati wa usiku. Baada ya kuyatimiza hayo, nilifungwa nisifanye ngono na mwanamke yeyote duniani. Nilituma majibu India, nikawaarifu kuwa sikuwa na visa na sijui jinsi ya kufika India. Kwa wakati huu nilikuwa nimeanza kufanya biashara. Nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa kiharamu, lakini kwa sababu ya nguvu hizi nyuma yangu, sikuwa na shida na watu wa bandari na kadhalika. Nilianza kuwa na fedha nyingi. Chakula na vitu havikuwa tena adimu. Siku moja nilifunga ghorofa yangu na nikatoka. Niliporudi, nikafungua mlango na tazama, mtu ameketi katika sebule. Niliogopa. Akasema, "Je, wewe si Emmanuel Amos?" Nikamjibu, ni mimi. Akasema, "Nimetumwa kuja kukuchukua twende zetu India, hivyo jitayarishe." Nilifunga kila mahali, nikaenda na kuketi kando kando yake nikisubiri amri yake inayofuata. Lakini kama umeme alinigusa na tukatoweka kabisa. Sehemu iliyofuata nilijikuta niko mwenyewe. Ilikuwa ni kwenye ukumbi mkubwa wa mikutano, Delhi, India, pamoja na umati wa watu wengine waliokuwa wamekaa tayari kwa ajili ya kutukaribisha. Walileta mafaili ambapo jina langu lilikuwa tayari limeandikwa na akaniambia niweke sahihi yangu pembeni. Nikafanya. Sahani iliyokuwa na nyama mbichi za watu zilizokatwa vipande vipande na beseni ya nyama ya damu vililetwa. Jagi tupu za maji zililetwa na kila mtu akapewa yake. Kisha mtu asiyekuwa na kichwa akawa akipita huku akimimina damu na nyama katika jagi zetu. Mishumaa tofauti tofauti iliwaka pamoja na ubani. Mwanaume asiyekuwa na kichwa akafanya manuizo na kila mtu akanywa damu na nyama na mkutano ukaisha. Sasa basi, kipindi cha kupimwa kikafika. Nilipelekwa kwenye bonde lenye mita 200 kwa urefu. Ndani yake kulikuwa na mchanganyiko wa nyoka hatari na wanyamapori. Sikutakiwa kupiga kelele kwa sababu kama nikipiga kelele basi nimeshindwa mtihani na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Namna hiyo, msikilizaji, tutaishia hapo. Tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Peter Kahale. Nami muandaaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Kwa mawasiliano zaidi nitafute katika nambari ya 0784074462 au 0766294335. Kumbuka, unaweza kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi ambazo zitakubariki na kukuinua kiroho ni katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Barikiwa sana.